Hii ni Ayo TV, mimi ni Bakari Chijumba. Unakumbuka juzi juzi kulikuwa na mvua kubwa ambazo zilikuwa zinanyesha mkoani Tanga na zikapelekea uwepo wa mafuriko ambayo yaliharibu miundombinu mbalimbali hususan barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya Arusha, Tanga na nchi jirani, lakini zile ambazo zinaunganisha wilaya na wilaya pale mkoani Tanga. Miongoni mwa maeneo ambayo yalionekana kuharibiwa zaidi ni daraja la Mandera, maeneo ya Korogwe, sehemu ambayo wasafiri walazimika kukaa kwa muda mrefu ili kupisha maji yapungue kwa sababu daraja lilikuwa limefunikwa na maji. Lakini kulikuwa na ripoti kadhaa za maeneo ya Handeni kuonekana kuwa na madhara kama hayo. Kuna sehemu daraja lilikuwa limesombwa na maji, kuna sehemu nyingine pia barabara ilikatika. Lakini sio tu miundombinu, ziko taarifa za vifo kadhaa ambazo zilikuwa zikiripotiwa. Leo nimemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, kikubwa zaidi kutaka kufahamu maendeleo mpaka sasa yakoje. So far nimeona baadhi ya picha zikionyesha askari wa JWTZ wakiwa wameweka daraja la muda kwenye eneo ambalo inaonekana, yani eneo ambalo daraja lake lilikuwa limesombwa na kakata mawasiliano. Sasa nimeona wakiwa wametandika daraja. Tunatamani kusikia RPC anasemaje kuhusiana na hili, lakini takwimu za vifo zikoje? Tumekuwa tukisikia taarifa mbalimbali za takwimu, kila mmoja akitaja kwake, na kamanda amekubali kuyazungumza haya yote leo kupitia Ayo TV na millardayo.com.
Halo.
Habari kamanda.
Habari yako?
Salama bwana. Nazungumza na Bakari, Ayo TV na millardayo.com.
Ndio.
Ndio kamanda bwana. Tutaka tufahamu tu takwimu mpaka sasa pengine za maana vifo watu wanaripoti kila mmoja na takwimu zake, tujue mpaka sasa mvua zinazoendelea ama zilizo kama zimekata, kama zinaendelea, na kama zinaendelea takwimu za vifo zikoje?
Hapana, sasa hivi mvua zinyeshi tena.
Sasa zimekata.
Zimekata.
Na takwimu sahihi ya vifo ikoje mpaka sasa iliyosababishwa na mvua hizo?
Ya mwisho mpaka tujana tulikuwa tunasimamia watu 15.
15.
Ndio.
Lakini nimeona picha za daraja pale ambapo ilikuwa limesombwa ile, wanajeshi wameweka daraja pale.
Gari sasa hivi zinapita kwenda Kilindi.
Kwa hiyo nataka taarifa kutoka kwako, unazungumzia ile kwamba daraja tayari limekamilika pale, kwa hiyo.
Tayari ile kipande kile cha lile eneo wanaita Derema. Ukitoka Handeni kama unaenda Kilindi ndio ilikuwa limesombwa na maji, lakini wameshaweka madaraja ya muda wa jeshi la wananchi. Kwa hiyo gari zinapita sasa hivi.
Na mpango wao ni wanaishia pale, wataenda pia na Mandera na maeneo mengine.
Mandera hakuna tatizo. Mandera panapitika tu. Maji yalikuwa yanapita juu lakini daraja lilikuwa haijaharibiwa. Lakini kuna ile ya Handeni Turiani, hiyo nayo inatakiwa ijengwe, lakini kwa sasa hivi wanaweka daraja la muda jeshi la wananchi.
Pale ambapo alikatika barabara ilikatika pale.
Huko ni kwingine. Huko ni Handeni Korogwe. Hapo baada hapa TANROADS ndio wanaendelea kutengeneza. Hiyo inatakiwa iwekewe kifusi na mawe ya kutosha ndio iweze kutumika tena.